الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون، كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. صدق الله العلي العظيم. Katika khutba ya juma lililopita tulisimamia katika kukizungumza kiungo cha pili katika viungo vinne zinazounda sifa ya kwanza ya kiongozi ambayo tuliiita ni arruya, vision. Tulizungumza kwamba ili kiongozi aweze kuongoza ni lazima awe na maono ya kujua atawahariki watu na kuwasukuma watu kuwapeleka mahali gani, na ili aweze kuwa na kitu hiki kinachoitwa ru'ya ni muhimu ndani yake kupatikane viungo vinne. Kiungo cha kwanza ni awe mbunifu, ambao niliita ni alqudra ala tanzir, awe mbunifu wa fikra, mpikaji wa fikra. Sifa ya pili nikasema ni kwamba awe na tumuh, ndio tulikuwa tukizungumza juma lililopita, kimaanisha awe ni mtu wa kutovundika moyo na kutoyaona mambo makubwa hayawezi kuwa. Na nikapiga mifano katika sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, namna alivyokuwa ana tumuh ya kufika mahali zaidi ya pale na umma wake. Nikasimama kwenye masala kwamba lakini kiongozi wakati anapokuwa mbunifu wa fikra na wakati anapoipa akili yake uwezo wa kuweza kupanga makubwa, ajihadhari na masala ya fikra ya kwamba alghaya tubarrirul wasila, kwamba lengo likiwa ni takatifu, chombo chochote twaweza kusafiria. Hii ni fikra ya makosa, ujanja, na mara nyingi katika siasa huwa kwazungumzwa lugha hizi. Tukirudi katika tarikhi maarufu, ukisoma vitabu za tarikhi ya Kiislamu wanasema duhatul arab arbaa, wajanja wa Kiarabu katika umma wote wa Kiarabu katika kutoka zama za jahilia mpaka mwanzo wa Uislamu walikuwa ni watu wanne. Wa kwanza watuambia ni Amru ibn al-As, wa pili ni Muawiya ibn Abi Sufyan, wa tatu ni Ziyad ibn Abihi, na wa nne ni Al-Mughira ibn Shu'ba. Shakhsia hizi nne katika Waarabu ndio shakhsia ambazo kwa lugha za kieo ndio twaweza kuwasifu wazielewao tusi za kisiasa na mitezo ya kisiasa. Lakini kitu ambacho kwamba kieleweke, ujanja haufanyi umma ushinde. Ujanja ni kwa kadri ya kumfanya mjanja mwenyewe afaulu, lakini mafanikio yake hayawezi kuleta athari yoyote katika umma. Na hata kukiwa kutabuniwa mabadiliko kwa ujanja, ni mabadiliko ambayo hayatovuka muda fulani mfupi, mara yatarudi tena katika cycle ya kwanza, kama wanavyosema Waarabu, itarudi katika almurabba alawwal. Huenda mara nyingi zikaonekana fikra za kijanja ni fikra zinazofaulu, lakini baada ya muda watu huja wakapambaukiwa, wakaona kumbe ilikuwa sivyo. Uweza ukawaathiri watu kwa muda fulani kwa propaganda, ukateka advantage, kuna matatizo fulani, ikaonesha kana kwamba yao sasa yamuhua, lakini wenye kunena wanena alkadhibu umruhu qasir, urongo umri wake ni mfupi sana. Manake muda si muda watu watakuja kugongana na reality, watakuja kuyaona mambo yalivyo. Sasa Al-Imamu Ali alayhi salam ana maneno yake anena, watu wengi manake hunena Imam Ali alikuwa hana siasa na aliweza kushindwa kwa sababu ilikuwa hajui siasa. Ana maneno yake anena kwamba laula makhafatu al-aqiba lakuntu adha al-arab, lau si hisabu ya akhira basi ningekuwa mimi ndio number 1 katika wajanja wa Waarabu. Si mwatuambia duhatul arba'a ni wangapi? Ni wanne. Wale wanne wangefuata nyuma yangu. Katika hisabu za makosa zilizoko kwa watu ni kuona kwamba ujanja ni akili na kwamba wenye akili ndio wawezao ujanja. Kama yani waweza kufikiri leo watu walioko katika uwanda wa siasa ndio wana akili zaidi katika hii jamii, ndio mahodari sana kuweza kuyapanga mambo, ndio mahodari sana kuweza kuwauza watu kwa rejareja na kwa jumla. Hii ni akili kubwa, na watu waweza kufanya zaidi ya yale mara 10. Lakini masala yako hapa ni kwamba baada ya kufanya haya matokeo yake ni nini? Na twenda wapi? Na nini tutamjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hapa ndipo mahala anaporakis Imam alisema, hadhari, tungani mufikirie kwamba mimi ni mpungufu wa akili. La, laula makhafatu al-aqiba lakuntu adha al-arab. Kwa hivyo masala ya tumuh, tuzipe nafasi tumuh zetu, tutake mambo makubwa makubwa, tutake elimu, tutake uchumi, tutake kila kitu, lakini tusiyafuatie mambo haya kwa njia mbaya, kwa sababu athari zake hata kama kwa muda fulani tutaona sisi twatengeneza ushindi, athari zake zitatumaliza sote. Hapa ni sharti tuelewane, hususan tunapoingia katika zawaribu.
Katika totoro za dhiki. Leo mfano katika mii yetu, katika mikao, katika vigurupu, huwa sisi tunaona kwamba kuna uhodari mno kuziteza karata fulani, lakini natija, mabadiliko hayaundwi kwa mbao zilizovundwa katika jahazi nyingine. Mabadiliko hayaundwi kwa mbao zilizovundwa katika, kwa sababu ubao uliouvunda katika jahazi nyingine utausherehekea kwa muda fulani ulivundika, lakini umeutukua umevundika, ukiutia kwenye jahazi yako pia utabaki ni mbao, ni ubao mbaya, lakini utakuja kuyaona athari baada ya mwaka ama miaka miwili. Hapa ndipo mahala ilikuwa nataka kupajana. Ndugu zangu Waislamu, na hususa barobaro na hususa wasomi, kuna umuhimu sana akili alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwerevu alotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elimu aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika nafasi yoyote ya elimu ulionayo, katika uwerevu wowote wa kimaisha ulionao, kwa akili yako, kwa uwezo wako, tusikubali kuzitumia zipawa hizi na neema hizi alotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuvunda nafsi zetu, kwa ajili ya kuvunda umma wetu, kwa jina la kwamba ni hodari mimi, ni mjanja na naweza kufanya lolote likawa, kwa sababu matokeo yake yatatupata sote. Hivi sasa naja nimepata habari kutoka kwenye mada, na ni habari ambayo siyaihakikisha, yaweza kuwa ni uvumi, na ningeomba hii habari lakini ni mzito, isingojwe yani itufikie, watu waanze kuishughulikia, kuifuata. Kuna habari kwamba kuna taikuni fulani amezanya renchi yake kuizanyia serikali, na hivi sasa kuna habari kwamba huu muamala uko juu ya meza na waendelea, na lengo niko wapi? Lengo ni maana niliposikia imezanywa kana pengine serikali haitaka hiyo ardhi kwenye hiyo miradi ya pochi. Inavyosemekana ni kwamba lengo ni kuwetwa IDP katika ardhi hiyo. Sasa yaangalie matokeo, yakiwa ni kweli maneno kama haya, matokeo yake ni nini kwa umma? Matokeo yake ni kupotea umma, ni kumizwa huu umma. Hisabu hakuna tena za kuketi kuzungumza. Hii ndio akili ambayo sisi twaweza kujivunia nayo kwamba tuna akili. Huu ndio uwerevu ambao sisi twaweza kujivunia nao kwamba sisi ni werevu. Keshole tuketini tuwe twalalamika, mtu wampita barabarani akwambia, ustadhi, angalia wanawake wamezungia namna watembea utupu. Wewe walalamika na moshi na tuliuwasha moto pamoja, kisha wamsukumia ustadhi jukumu hilo. Kuna vitu lazima. Nimewahi kuzungumza, sijui ni hapa ama ni katika mazungumzo mahali, kuna jamaa huuliza katika aqaid, katika ilmu al-kalam, wauliza kwa nini Mungu haondoshi masala ya zilzali na volkano hizi? Kwa nini ardhi iwe na zilzali? Watu hufizanya kwa jumla, shekhe, upige zilzali mara angalia tsunami ile. Uko wapi uadilifu wa Mungu? Iko wapi hikma ya Mwenyezi Mungu? Kuna mtaalamu mmoja mwanachuoni mkubwa kuma aitwa Sheikh Jaafar Subhani aijibu hii ishkali, asema tayari tuzungumzeni na Mungu aondoshe mambo haya, lakini mwajua maana ya kuondoshwa zilzali? Mwajua maana ya kuondoshwa volkano? Maana yake ardhi haina patroli, haina madini, haina kitu chochote.
Hebu tasawar maisha yataenda vipi ikiwa hakuna patroli? Sasa kuna vitu ukizikubali ni lazima ukubali na athari zake. Huwezi kupambanua. Huwezi kupambanua. Huwezi wewe kujivunia kwamba mimi nataka poti iye, kisha wanaambia ustadhi takamuketi chini bwana mupange mambo ya uongozi. Jiteze shere nafsi yako, usituteze shere sute. Wewe huwezi kunipangia project leo. Angalia sensa ilivyotuambia sisi ni kina nani, pamoja na urongo ulioko ndani. Wewe watuambia, wewe wawapangia watu leo mathalan wawaambia Lamu East, wawaambia Wabajuni Lamu East 18,000, ketini bwana mupange uongozi wenu. Kesho wewe wawapangia kuwatilia 100,000. Sijui tutazungumza lugha gani saa nyingine. Hapa ndipo mahala ambapo watu watakatue macho. Ndio nasema ujanja na akili tuzitumie katika kujenga umma, tusizitumie katika kuvunda umma. Ni athari. Tarajia huna tena culture. Tarajia leo barabara hizi, hii ni mia starehe. Hii ni mia starehe, ni mia mabaa, ni mia madanguro, ni mia wanawake wa barabarani. Mabusinessman wakija, nenda Dubai uangalie Dubai iko vipi, usibabaishwe na hagali na kandu nyingi. Angalie waqi ya Dubai leo iko vipi, ziko wapi zile qiyam, values za Kiislamu, values za Kiarabu, za utamaduni. Hizi ni hesabu ziko wazi. Lakini wakati tunapokuwa tuna interest fulani, au wakati tu mimi ninapokuwa niko katika mahala fulani, lazima hili jambo liwe. Kwa hivyo wakati tunapozungumza tumuh, kiongozi awe na tumuh, lakini iwe ni tumuh muqayyad bil akhlaq, maadili, uzalendo na maslaha ya umma. Nenda kwenye sifa ya tatu katika nguzo ya kwanza. Nimesema katika kila sifa ni nne na kila sifa ina viungo vinne, ndo nikaita arrubaiyat. Kwenda katika arrubaiyatu thania, al-unsuru thalith min arrubaiyati al-ula, kiungo cha tatu katika sifa ya kwanza anaita ni al-aqlu al-munfatih, open mind. Kiongozi ili aweze kuwa na vision lazima awe mbunifu wa fikra, lazima awe na tumuh ya kutaka makubwa, lazima awe na akili iliyo wazi, awe ni mtu uko tayari kama wanavyosema an yasmaa al-akhar wa an yataamala fi kalami al-akhar, uko tayari kusikia wengine na kupulika na kukubali kusikiza. Taikuja kuifafanua kwa urefu na mifano hii, lakini wacha niwatolee kisa kwenye sera kwanza kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku moja Mtume atembea katika da'wa zake, akapambana na bwana sijui aitwa Rabia, si Muislamu, lakini ilikuwa ni personality muhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Rabia, akamwambia nataka kukuwezea, yani mimi nina fikra, nataka kufanyia da'wa. Na hapa napenda sana hususan sisi mubalighina na wengine waisikize Kiswahili vizuri sana. Ule bwana aliposikia akamwambia, la hajata li bikalamika, mimi sina haja na maneno yako. Amjibu Mtume, kwa sababu nina kizuri zaidi, namna utakapokuwa na fikra wataka kunipa mimi na fikra mzuri zaidi. Mtume akashtuka, Mimi niyaona wahi, huyu bwana anaambia yeye ana fikra nzuri zaidi. Akamwambia una wakati tuketi? Akamwambia naam. Akamwambia hati ma indaka, pengine mimi pia nitayapenda maneno yako. Hati ma indaka, hebu nielezee na mimi kwa fikra zako. Sasa mtume amebadilika, hufanyiwa dawa yeye. Kwani una nini wewe? Amwambia nina kitabu Luqman. Msikia Luqman wewe na zile wasia zake zilioko katika Qur'ani. Kati Luqman sijui amusiamane la tushrik billahi shay'an mpaka mwisho. Amwambia indi kitabu Luqman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hati, nipa nisikize. Akaketi kinya, akampa wakati, akamsikiza mpaka akamaliza. Alipomaliza Mtume akacomment, akamwambia hadha kalamun hasanun, maneno mazuri sana haya, walakinna indi ahsanu minhu, lakini mimi niko na mazuri kuliko haya. Sikilizani vizuri maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha kalamun hasanun lakinna indi ahsanu minhu. Akamwambia bwana, maneno gani hayo wewe? Mimi ni mtumi bwana, wewe utaniambia nini? Una lipi la kuniambia wewe? Maneno ya kipuzi hayo. Da, amwambia hadha kalamun hasanun, haya maneno mazuri sana ulioniambia, lakini alinipa nafasi na mimi nikwambie yangu, mimi naamini yangu mazuri zaidi, mazuri zaidi. Unajua unaposema more than, sio hiki ni kizuri kushinda hiki, huwa hiki cha pili pia ni nini? Ni kizuri. Hicho ni kisa. Nini tunapata hapa? Tunapata al-aqlul munfatih kutoka kwa nani? Na a'la qiyada samawiya. Hatuzungumzi wewe unaokuja na siasa ama mwingine, tunazungumza mtu perfect, al-insanul kamil, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lakini amwambia niezea nikusikie yako, yani ana mustaidun li an asmaa al-akhar, mimi niko tayari kumsikia mwingine, kwa sababu lengo ikiwa ni usawa watafutwa, si lazima yawe yangu ndiyo ya sawa. Ikiwa ni sawa, ni pale yaliyopo sawa yafanywe nini? Yafuate. Yani Mtume aoneshe istidad, ikiwa yako yatakuwa mazuri, basi niko tayari kutupa yangu nifuate yako, kwa sababu lengo mimi natafuta kitu cha kuokoa umma wangu, sio kutafuta mimi kuambiwa kiongozi. Al-aqlul munfatih. Twende katika Qur'an tuiangalie al-aqlul munfatih. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mjadala ucheche umekaza moto katika mji wa Maka. Sikiza lugha, awaambia ndooni tuketi. Ndooni jamanini, si masala ya kupigiana mayowe wala ya kuvutana. Sisi sote tunatafuta usawa, sisi sote tunatafuta haki. Ndooni, tupa rai yako ni tupe rai yangu, tuangalie. Angalia mtu anasema ni mimi niko sawa au ni nyinyi mko sawa? Tayari ajiweka kwenye shaka na yeye pia. Ainna, Qur'ani anena hivi, ainna au iyakum la ala hudan au fi dhalalin mubin. Yani nipe nafasi nikusikize fikra zako, na wewe nipe nafasi unisikize fikra zangu, kisha tuangalie ni sisi tuko sawa au ni nyinyi mko sawa, then tujenge mabadiliko yetu juu ya msingi huo ambao utakuwa ni sawa. Hii ni al-aqlul munfatih katika Qur'an. Hapa ndipo tunaposema pindi kiongozi anapokuja kutaka kubuni vision, tumesema awe ni mbunifu wa fikra, awe na tumuhu ya kutaka mambo ya mbali, lakini awe tayari kusikiliza wengine, kwa sababu katika fikra za wengine kwaweza kuwa na mchango mkubwa wa kumuundia yeye ile ruya anayoitaka, ile vision, na ni aswab. Hata wataalamu wasema Leo ukienda ukisoma ad-dirasatul muqarina, nitakuja kwa urefu hapa, mtanisamee leo nitaingia deep kwenye mambo haya. Katika ad-dirasatul muqarina leo ukisoma kuna elimu zaitwa fiqhu muqarin, aqaid muqarina, katika ma university husomeshwa. Badala ya wewe ni mfuasi wa Imam Shafi wasoma fiqh ya Imam Shafi tu, ama mimi ni mfuasi wa Ushia nasoma fiqh ya Ushia tu, ama mwingine ni mfuasi wa Abu Hanifa asoma fiqh ya Abu Hanifa tu. La, leo kuna manhaji yasema kusomwe rai zote zitanganywe pamoja, zigonganishwe. Huyu asema hili, dalili zake ni hizi, huyu asema hili, dalili zake ni hizi, kisha zikigonganishwa wasema method hii ina uhakika zaidi katika kukufikisha kwenye usawa, ina uhakika zaidi katika kufikisha kwenye nini? Kwenye usawa. Na hapa ndipo tunapokuja kwenye infitah, na hapa ndipo unapoona katika matatizo makubwa ya jamii yetu na hata viongozi wetu ni kwamba malezi tunaolelewa, tunalelewa malezi ala al-inghilaq badala ya infitah, kujifungia. Tuko na fikra hiyo tu, hatuna nafasi ya kutoa na kumsikiliza mwingine, na kutumia mara nyingi kuilelea fikra ya inghilaq kwa wale wenye maslaha umma. Ukiishi katika fikra hii, wakati wanapotoa propaganda, simsikilize fulani, usikubali kusoma fikra za kina fulani. Hii ni fikra ya makosa. Mtume amwambia ule bwana, nipa nikusikize yako, hadha kalamun hasan wa ana indi ahsanu minhu. Fikra hii iko katika tarikhi yetu ya zamani na hata ya leo. Tawanukulia, mimi napenda kuwapa fikra za nyuma ili tubuni katika mwendo wa historia. Kuna kitabu na hakika kimefasiriwa kwa Kiingereza, lakini tulichonacho hapa ni cha Kiarabu. Kitabu hiki kimeandikwa na Mlibnani anaitwa Nadimul Jisr, ni kutoka Tarablus. Kama kuna Tarablus mbili, kuna Tarablus ya Libya, kuna na Tarablus ni muyi huko Libnani upande wa north. Huyu Nadimul Jisr atoka upande wa Tarablus. Huyo ana kitabu amekiandika hapa maktaba kiko pia, ningewanasihi mashekhe wenzangu na wanafunzi wakisome kitabu hiki, ni kitabu muhimu sana. Akiita Qissatul Imani baina al-ilmi wal baina al-falsafa wal-ilmi wal-Quran. Anamaanisha story ya imani baina ya filosofi yasemaje, sayansi yasemaje, Qur'ani yasemaje. Sitaki kufungua bahthi ya falsafa na sayansi, na maneno nitaka kumnukuu huyu kuhusu falsafa. Falsafa amenena maneno nitawasomea. Anena alfalsafatu bahrun kalbuhur la kalbuhur, philosophy ni bahari lakini si kama bahari hii. Nitakuja kwenye siasa na mahali nataka kufika hapo. Philosophy ni bahari lakini si kama bahari hii. Kivipi? Aendelea. Falbahru, asema bahari hii ya kawaida, idha waqafta ala shatiihi, ukisimama ufuoni, salimta, utaokoka. Au hata kama wale hawayukuoga, ungia nini? Si ungia mai ya maondo, wako kwenye salama. Wa idha dhahabta wa idha dakhalta fi a'maqihi, lakini bahari hii za kawaida ukienda deep, gharikta, uta gharik. Ama alfalsafa, idha akhadta atrafuha, ukisimama ufuoni, gharikta, utaghariki. Wa idha dakhalta fi a'maqiha salimta, ukiingia deep katika philosophy ndio umeokoka. Umeiona different ya philosophy na nini na bahari. Ndipo akasema alfalsafatu bahrun la kalbuhur, si kama bahari hizi. Ufuoni hatari, kule kizimbwini ndio nini? Ndio salama.
Na hapa ndipo wanazuoni wakachukua msimamo kuharamisha falsafa. Nyuma huko hata ule mwenye sulam, mmoja katika mwanachuoni wa Kisuni ametunga ilmu ya mantiq kwa mashairi yaita sulamul mantiq. Asema katika maneno yake, fabnu Salahi wa Nawawi harama wa qala qaumun yanbaghi an yu'lama. Ibn Salah, al-Imam an-Nawawi wasema haramu, haramu kusoma logic, haramu kusoma philosophy, lakini waqala qaumun yanbaghi an yu'lama, kuna watu wasema fundisho. Hii yaonekana al-inghilaq, ukosefu wa al-aqlul munfatih. Kwa mimi Muislamu namiliki Qur'ani, namiliki Sunna, namiliki haki toka kwa Mungu, wai nakataa kusikiliza mwingine, wai nakataa kusoma elimu itanipoteza. Naam, ukiwa utashika nta ni hatari. Sasa sisi wakati tunapotaka kiongozi, tunataka kiongozi ambaye amekwenda deep. Hivi ndivyo siasa, ana aqlun munfatih na azielewa siasa, sio kuzishika kwenye tandu, kwa sababu atazama yeye, atatuzamisha na sisi. Hapa ndipo tunapokuja katika masala haya. Lakini al-aqlu al-munfatih, open mind, ni lazima iketi kati ya kingo mbili zote hatari. Isiwe kutakuwa na inad na kusiwe kutakuwa na muyua. Inadi ni ukaidi, kwamba mawazo ni yake, hakuna mawazo ya mwingine, hataki kusikiza mtu mwingine. Lakini pia asiwe ni mtu maya. Wajua maana ya maya? Sitaki kulifasiri kwa dika katika Kiarabu, lakini nitaka kuambia yatukue mai. Wala mai si mai, muyua si mai, taratibuni wasoma Kiarabu. Lakini nataka tu kuweka mfano. Mai hayana umbile, uyatiapo hutukua muundo wapo. Ukiyatia kwenye tupa yatakuwa muundo wa nini? Wa tupa. Ukiyatia kwenye jagi yatakuwa muundo wa nini? Wa jagi. Ukiyatia mpaka mwisho yamekosa shakhsia yake, hayana shakhsia yake, yawazima shakhsia yake kwa wengine, mpaka yaweko kwenye tupa ndio yatakwambia mimi shakli yangu ni hii, muundo wangu ni huu. Mpaka yaweko kwenye buli ndio yatakwambia mimi muundo wangu ni huu. Kwa hivyo antasmaa ila al-akhar, kuwasikiliza wengine, kuwa na open mind, haimaanishi kama kiongozi nazungumza mimi awe atakuwa mkaidi wakati akiona usawa au katae, kama Mtume asema njoni tuangalie sisi ama nyinyi, nani aliyoko makosa. Lakini haimaanishi ili athibitishe watu kwamba yeye husikiza watu, kila ayao wamwambialo yeye hutukua, mpaka akose shakhsia yake, akose fikra zake mwenyewe ni zipi, huyo atakosa mwelekeo na hawawezi kutuelekeza ni wapi. Mwisho namaliza katika kiungo cha nne, naifunga topic ya kwanza ya vision, niende katika topic ya pili, tahdidul ahdafi bidiqqatin wa wuduh. Narudi kwenye taarifu yangu, ni nani kiongozi? Ni nani kiongozi? Kiongozi nimesema ni yule anaoweza kuwahariki watu, kuwasukuma watu, kuwapeleka katika lengo fulani. Sawa mpaka hapa? Mimi mpaka sasa niko kwenye hili lengo analotaka kuwapeleka watu, ndio hiyo vision yake. Ataibuni vipi hapa? Akiwa mbunifu wa fikra, akiwa malengo yake ataweza kuyainua sakafu, asitupe kwenye zilengo zitoto, akiwa atakuwa akubali kusikiza wengine katika kubuni, kwa sababu yeye si business yake peke yake, hii ni umma. Nne, lazima malengo yake yawe wazi. Hapa ndipo nataka tusimame vizuri sana mimi na nyinyi. Leo niwape mfano. Leo huundwa zikundi leo, na kulianza haraka hii kushika kasi wakati kulipoanza senti za ukimwi. Wakati ukimwi ulipozidi kukaja mabilioni ya pesa, Ikawa sasa kuzipata zile senti mpaka watu waunde nini? Waunde vikundi. Kawa jamaa upambana maskani, barazani, tuko watu watatu wanne, haya ben chairman, mimi secretary na huyu nani ni treasurer, utengezwa katiba, hu apply, hupekwa. Sasa katika zile sheria za kutengeza kikundi wenyewe huwa ukianza our vision, our mission, sio huwa wakija namna hiyo, wakamaliza mpaka wakaingia kwenye katiba. Utasikia ukizisoma malengo simandia Warabu ranana yao sasa amu imohuwa Jannatul Firdaus, taka kuweta development, taka kuweta mwamko, taka kuondosha umaskini. Sawa mpaka hapa? Ukiwaangalia simandia Libnani wana mneno unena, hao wenyewe wamezoipanga mushaharina muattarina. Ndio maana mushaharina muattarina, yani walideni mtuzi mtuzi kardha kwa lugha za kikwetu. Anawini kabira jiddan, yani kubwa kweli. Sisi tutaka kuweta kadhaa. Ehe, vipi? Ndio university moja ya Amerika na Kiswahili kuyatoa, iliketi kufanya studies, ikatukua wanafunzi 100 ambao wa graduate mwaka ule, wakapewa timu ya maprofesa kufanya utafiti. Wakawekwa wale, wakapewa karatasi na kalamu, wakaambiwa kila mmoja aandike malengo yake akitoka hapa, na ataka kuwa nani, ataka nini. Makaandika kaandika, niwanukulie kwa sababu hizi vitu nimezitoa katika vitabu. Yasemekana asema 90%, yani 90 katika wale 100 waliandika malengo general. Nataka kuwa tajiri, mimi nataka kuwa mashuhuri katika ulimwengu, mimi nataka kuwa mwanasiasa mkubwa, au kwa kwetu mimi nataka kuwa governor, mimi nataka kuwa senator. Kila mwaka huandika yale 90. 10 wakaandika vile vile malengo yao, mimi nataka kuwa fulani, lakini nitaanza hapa kisha hapa kisha hapa mpaka nitafika hapa, na sababu zitakazo kunifika, nitafika kwenye bao hili litanirusha hapa, nikifika hapa litanirusha hapa, na kwa muda fulani nitakuwa nishafika hapa. Wakafungwa kwenye bahasha zile karatasi zao, wakaambiwa ndani zenu, wakatukuliwa unwani zao, wakawatwa miaka 10. Haya masala ni waqiia, ayazungumza ni Dr. Tariq Suwaidan, kubwa huko katika mashirika makubwa ulimwenguni ya management. Asema wakawatwa miaka 10, baada ya miaka 10 wakaitwa wote tena university. Sasa wakaulizwa kila mmoja aeleze katika yale aliyoyataja amefika wapi. Sikilizeni result. Asema kukihesabiwa utajiri wao wale watu 100, kulipatikana pesa zote zao zikakusanywa, wewe una ngapi milioni, wewe una laki, wewe una alfu, wewe una 100, wote zile watu 100 zikawekwa, tujalie bilioni 10. 90% ambao wamiliki, afwan, 90% ya wanafunzi wamiliki 4% ya zile 10 bilioni. 90% ya wale wanafunzi, yani wanafunzi 90 katika wale 100, kikitolewa chao katika zile bilioni 10 ni asilimia ngapi? 4. Yani hao wale wetu wale 90 wale walikuwa taka kuwa kadhaa, taka kuwa kadhaa. Kisha 96% ya zile pesa yamilikiwa na 10% ya wale wanafunzi 100. Hesabu jamani, umenielewa vizuri? 4% tujalie bilioni ni 100, bilioni 4 ni za watu 90, bilioni 96 ni za watu 10. Na wakiketi wakichambua wakakuta hawa 10 wanaomiliki bilioni 96 ni wale ambao walikuwa na malengo yaliyo wazi. Wale 10 wale waliojua tutatoka hapa tutakwenda hapa tutakwenda hapa. Sasa leo utakuta masala ya ahdaf, vipi kiongozi, na hususan wakati huu sasa wa siasa twachanganywa.
Mtu atakuja apande jukwani pale Mkunguni aanze kutupangia malengo makubwa. Mimi nitawapa title deed, mimi nitahakikisha poti iko mikononi mwenu, mimi nitahakikisha kadhaa. Ehe, alia utatumia vipi? Vipi utatuhakikishia vitu hizi? Ni step gani utakwenda? Ni miaka mingapi utatukua mpaka kuwa itakufanya mambo haya? Sasa wewe wawadanganya watu, watu kesho ukipita wameanza atuambia atatupa title deed hayayeta kana kwamba makaratasi ya chuoni ndio kutundwa ukaetewa, kwa sababu wewe ulifahamishwa hivyo, ulidanganywa hivyo. Kuna vitu mtu akikwambia zataka miaka, serikali yao yapanga kujenga poti, yapanga kutoka 70 ngapi, na hiyo poti tuisikiao mpaka itakapokuanda, mpaka ijengwe, mpaka iwe tayari, sijui kama sisi tutaiona au tutakuwa pengine huenda kwa simbo, pengine tumepiswa. Waja wawaonesha watu vitu namna hii, mimi nitawafanya matajiri, mimi nitawaondoshea maskini, mimi nitaita development. Na watu wetu tena wakasikia zile ahdafu ranana zikawatukua, ukaona wafuete mikao, kisha wakaenda wakagonga ukuta, wakarudi wakakwambia fulani ni mrongo. Namaliza, Imam Ali akwambia fulani si mrongo, si mrongo. Ana maneno mazuri Imam Ali. Asema alikwenda bwana kwa fulani akasema fulani amenikhini. Mkweli. Sema huyu jamaa alikuwa ni mkweli, amenikhini. Akamwambia la, innaka atamanta alkhain lam yakhunka alamin. Mkweli haja kudanganya. Wewe umemwamini asiyekuwa mkweli, umedanganyika ukafikiri ni mkweli. Lam yakhunka alamin bal i'tamanta alkhain, sio mwaminifu aliyekudanganya, ni wewe ulimwamini asiyekuwa mwaminifu. So rudia vipimo zako za kumpima mwaminifu ni upi na ambaye si mwaminifu ni upi, zina makosa, zihisabu badala ya kunena Mungu amlani mbunge fulani na Mungu amlani konsela fulani. Sisi tulikuwaje tukatia kura zetu kwenye debe kwa hoyo mbunge fulani, kwa konsela fulani? Kwa sababu laana ile itapita pale kwenye debe, itaturudia wenyewe, kwa sababu hakufika pale isipokuwa ni kwa kura yangu na yako. Na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha qara'ta alqur'ana وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.